Igizo hapa hata mimi limenivutia sana, kwa sababu ameonyesha wale wenye mahitaji maalum wanatengwa na wengine hawapati elimu. Sasa ni wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba wale waliokosa elimu, aidha kwa kuwa wanahitaji mahitaji maalum, basi wapelekwe shuleni. Na hapa niwaombe sana walimu tunaofundisha, ujumuishi ni kusoma kwa watu wa aina zote katika darasa moja, kwamba wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum wanasoma pamoja, na ninyi ndio watu wa kwanza kuwaona hao wanafunzi. Unapofundisha darasani, ni vizuri ukakagua wanafunzi ukawaona. Yawezekana mmoja wao haoni vizuri, anaona karibu, haoni mbali, ana mahitaji mengine maalum. Ndio nyie walimu wa kwanza kuwaona. Niwaombe sana mtumie hii nafasi kuwasaidia sana hao wanafunzi ili mwisho wa siku wafikie malengo yao. Serikali inapanga mipango mingi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum ili waweze kufikia malengo na tuondokane na serikali iliyo na watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini pia wasio na ujuzi wa mambo mengine. Nimeeleza hapo awali kwamba elimu ya watu wazima sio kusoma tu. Elimu ya watu wazima ni pamoja na shughuli mbalimbali. Unapofanya shughuli mbalimbali za elimu ya watu wazima ndiyo yanayotakiwa. Kwa mfano, unafuga kuku, hiyo ni elimu ya watu wazima. Unalima,